Zaidi ya wabunge 15 hawajasema neno hata moja kwenye vikao vya bunge tangu kuapishwa kwao mwaka jana. Na kwenye ripoti ya Mzalendo ambayo ilitolewa hapo jana kuhusu utendakazi wa wabunge katika muda wa mwaka mmoja, matokeo haya yanadhihirisha ulegevu kwa baadhi ya wabunge na maseneta kwenye bunge. Na ni nani hawa ambao hawajazungumza na ni nani ambao ni watendakazi ama ukipenda wachapakazi? Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa hii.
Wakati wa bunge walipoapishwa mwaka jana, Wakenya walikuwa na matumaini kuwa baadhi ya matakwa yao haswa yanayohusiana na bunge yatawasilishwa inavyofaa. Hata hivyo, kwenye ripoti ambayo imetolewa kuhusu bunge la kitaifa na la seneti, kuna wale ambao wanaonekana kujituma zaidi, lakini kuna wale wanaoonekana kuzembea kazini, kwani hawajatoa hoja yoyote bungeni.
That I will bear truly faith, discharge the people alleged to the.
Kwenye bunge la kitaifa, wabunge ambao hawajazungumza hata mara moja bungeni ni pamoja na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, wa Makadara George Aladwa, wa Nakuru mjini Magharibi Samuel Arama, Leonard Karauri wa Kasarani na wengineo. Wale ambao wameonekana kutia bidii na kuzungumza zaidi bungeni ni pamoja na mbunge wa Kitui ya Kati Makali Mulu, Beatrice Elachi wa Dagoretti Kaskazini, Waseme James Nyikal na wengineo. Viongozi kina mama ambao wametia fora kwenye bunge la taifa ni pamoja na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi na mbunge Sarah Korere wa Laikipia Kaskazini, huku mbunge maalum Teresia Mwangi akionekana kutozungumza bungeni kamwe. Wabunge vijana ambao wanazungumza zaidi wakiongozwa na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji na Wastarehe Amos Mwago, huku wasiozungumza wakiongozwa na mbunge Japheth Nyakundi wa Kitutu Chache Kaskazini. Kwenye seneti wanaochangamkia sana mijadala wanaongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei, wa Migori Eddie Oketch, wa Mombasa Mohamed Faki na wengineo. Wale ambao hawachangii wakiongozwa na seneta maalum Joyce Korir, wa Kwale Issa Jumaboi na wengineo, huku seneta maalum Karen Nyamu akiwa mmoja wa seneta vijana wasiochangia mijadala katika bunge la seneti, akichangia mara 17 kwa mwaka. Miswada 66 ikishughulikiwa na bunge la seneti na la taifa, ambapo miswada 35 ilishughulikiwa na bunge la taifa, tatu kati ya hizo ikiwasilishwa na wabunge kina mama, nambari kidogo ikilinganishwa na kina mama walioko bungeni. Daniel Kariuki, KTN News.
Haya, habari ndio hiyo. Wafugaji wa kuhamahama kutoka jamii ya